Ya Bwana, yende mbele injili hiyo, yende mbele injili ya Bwana. Ndiyo maana, ndiyo maana yende mbele, ndiyo maana, ndiyo maana yaokoa injili hiyo, yaokoa injili ya Bwana, yaokoa injili hiyo, yaokoa injili ya Bwana. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana yabariki injili hiyo, yabariki injili ya Bwana, yabariki injili hiyo, yabariki injili ya Bwana. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana inaponya injili hiyo, hey, inaponya injili ya Bwana, inaponya injili hiyo, inaponya injili ya Bwana. Ndiyo maana, ndiyo maana nasema inapo, ndiyo maana tuna inapo, ndiyo maana nasema inapo. Haleluya, haleluya! CWI, chipukizi wa Injili. Aha, tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili mpaka atakapokuwa wazi. Hale salangu EAGT yetu, habari njema kwa wote. Shangilie Bwana kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena, mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Siku ya leo tulioko hapa ni CWI kutokea Tabata Segerea, katika kanisa la Jehova Shama, Jehova Shama kwa Pastor Marcos Haule. Na niliyeko mbele yako hapa ni mwalimu wa CWI, nafahamika kwa majina ya Josia Steven. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, tumekuandalia kipindi kizuri, na kipindi tunachokwenda kuanza nacho leo au kwa muda huu ni kipindi kizuri kabisa cha maswali. Kwa hiyo yako maswali ambayo tuungane kwa pamoja tukajifunze, tukasikie namna ambavyo watoto watakwenda kujibu maswali, na maswali hayo yanatoka katika Biblia Takatifu. Lakini kabla hatujaanza, nitaomba mtoto mmoja aweze kufungua kipindi chetu kwa maombi. Ehe, nani atatufungulia kipindi chetu kwa maombi leo? Amen. Karibu Vero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa mema kila wakati, muda na wakati huu tunapokwenda kufungua kipindi hichi. Bwana, naomba ukawe pamoja nasi tuweze kujibu maswali kwa usahihi. Amina.
Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Sasa naomba tuketi. Kabla hatujaendelea na kipindi cha maswali, nitaomba sasa tuwakaribishe watoto wazuri walioko nyumbani ambao kwa muda huu wako na wazazi wanafuatilia kipindi hiki. Naomba tuwakaribishe kwa makofi. Amen.
Amen.
1, 2, 3.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Turudie tena watoto wazuri.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Mwambie karibu.
Karibu.
Mwambie karibu.
Karibu.
Karibu tena.
Karibu tena.
Ongeza tena makofi kwa Bwana.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Asante sana mtoto mzuri, naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Naomba tuketi watoto wazuri. Leo tunaendelea na kipindi cha maswali katika Biblia. Swali la kwanza. Nini maana ya Biblia? Nini maana ya Biblia? Biblia ni nini? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Shilima, nitakwenda kutaja maana ya Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na watu waliovuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Pia Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66. Amina.
Amen. Amepata au amekosa?
Amepata.
Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Safi sana.
Amen. Swali la pili. Biblia imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Biblia imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Melis Marcus Saule. Nitakwenda kutaja Biblia imegawanyika katika makundi mawili ambayo ni Agano la Kale na Agano Jipya.
Aya. Anatuambia Biblia imegawanyika katika makundi mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Amepata, amekosa?
Amepata.
Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me.
Ah, safi sana. Sasa tuna swali lingine pia. Tuna swali lingine. Biblia imegawanyika katika makundi makubwa mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale kuna vitabu mbalimbali na viko katika mafungu. Nani atuambie vitabu vya sheria katika Biblia vinapatikana katika kundi gani? Vitabu vya sheria vinapatikana katika kundi gani la Biblia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Junior Erasto. Nitaenda kujibu swali. Vitabu vya sheria vipo katika kundi la Agano la Kale.
Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Safi sana.
Sawa. Vitabu vya Agano la Kale vinapatikana katika kitabu cha Agano la Kale. Nani atuambie sasa vitabu vya sheria ni vingapi na atutajie kimoja baada ya kingine? Ehe.
Kwa majina naitwa Esther Hosea, nitakwenda kutaja vitabu vya sheria. Vitabu vya sheria vipo vitano. Cha kwanza ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Amen. Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Safi sana.
Amen. Lakini pia kwenye kitabu cha Agano la Kale vipo vitabu vya mashairi au vitabu vya hekima vinajulikana hivyo. Nani atuambie vitabu vya hekima ni vipi katika Biblia? Ehe, nani atuambie? Nani atuambie? Nani atuambie? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Efraim Magori Mita. Naenda kutaja vitabu vya hekima: Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora.
Amen. Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Safi sana.
Anastahili zawadi, si ndio eh?
Ndio.
Aya. Aya. Tuna vitabu pia vya Agano katika Agano la Kale. Viko vitabu vya manabii wakubwa, si ndio? Kuna vitabu ambavyo vimeandikwa na manabii wakubwa. Nani atuambie vitabu vya manabii wakubwa ni vipi? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Ehe, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Melis Marcus Saule. Nitakwenda kutaja vitabu vya manabii wakubwa: Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Amepata, amekosa?
Amekosa.
Mwambie pole.
Pole.
Aya. Nani atuambie? Nani atuambie? Nani atuambie? Nani atuambie mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Junior Erasto. Nitaenda kujibu swali. Nitaenda kutaja vitabu vya manabii wakubwa: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli.
Amen. Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, For me.
Ah, safi sana. Okay. Nani sasa akatuambie tena vitabu vya manabii wadogo ni vipi? Vitabu vya manabii wadogo ni vipi? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kutaja vitabu vya manabii wadogo: Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Amepata?
Amepata.
Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Ah,
Safi sana. Okay. Tunakwenda kumpa pia na yeye zawadi jamani, si ndio eh? Zawadi yako hiyo hapo. Tunakwenda pia session nyingine. Tumeona kwenye vitabu vya Agano la Kale tumeweza kuichambua kama ambavyo watoto wameweza kuielezea, lakini pia tunakwenda kwenye Agano Jipya. Amen. Agano Jipya ina jumla vitabu vingapi? Nani atuambie? Agano Jipya ina jumla vitabu vingapi? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Festo Maugo. Vitabu viko 29.
Amepata amekosa?
Amepata.
Amepata amekosa? Amepata amekosa?
Amekosa.
Mwambie pole rafiki. Ehe. Aya, nani atuambie? Nani atuambie? Ehe. Atuambie nani hapa? Aya, huyu hapa. Ehe. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Bariki Magoli Mwita. Nitakwenda kujibu swali. Vitabu vya Agano Jipya vipo 27.
Amepata amekosa?
Amekosa.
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 Amepata amekosa?
Amepata.
Vitabu vya Agano Jipya viko vingapi? Wanaosema amepata nyosha mkono juu. Amesema viko 27. Viko vingapi?
Vipo 39.
Tumpigie makofi, tumpigie makofi Elbariki.
For Jesus, for you, for me. Ah,
Vitabu vya Agano Jipya viko jumla 27. Viko jumla 20 ngapi? Viko jumla 27. Tunakwenda. Nani atuambie? Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Sitapungukiwa na kitu chochote. Ehe. Ni kitabu gani na sura ya ngapi, mstari wa ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Naya Zakaria. Ninaenda kutaja kitabu. Huo mstari unatoka kwenye kitabu cha Zaburi 29 mstari wa kwanza.
Amepata amekosa?
Amekosa.
Ehe. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Nyosha. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Melis. Nitakwenda kutaja huo mstari. Inatoka katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza.
Amepata amekosa?
Amepata.
Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Ah,
Tunaendelea pia. Ehe. Nani atuambie, tuko kwenye kipindi cha maswali. Dunia iliumbwa kwa siku ngapi? Dunia iliumbwa kwa siku ngapi? Ehe.
6.
Siku 6. Ehe. Anatuambia dunia iliumbwa kwa siku 6. Amepata amekosa?
Amepata.
Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Ah,
Siku ya saba Mungu alifanya nini? Siku ya saba Mungu alifanya nini? Siku ya saba Mungu alifanya nini? Nyosha mikono. Nyosha mikono. Siku ya saba Mungu alifanya nini? Nani ajibu siku ya saba Mungu alifanya nini? Ehe. Ehe, wewe uliyejibu. Ehe.
Alipumzika.
Siku ya saba Mungu alipumzika. Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me. Ah, safi sana.
Amen.
Tunaishia hapo kipindi cha maswali kwa leo. Mtazamaji, tunaendelea pia na kipindi kingine hapa. Watoto wetu kama unavyowaona wanavyo vipaji mbalimbali, na muda huu wanakwenda kuonyesha vipaji walivyo navyo. Na kipaji cha kwanza tutakachokwenda kukiona hapa ni uimbaji. Watoto wana vipaji vya uimbaji. Mwenye kipaji cha uimbaji anakwenda kuonyesha namna ambavyo Mungu ameweka talanta ya uimbaji ndani yao na namna ambavyo mioyo yao inakwenda kumsifu na kumtukuza Mungu aliye juu. Nani anakwenda kutuimbia? Anakwenda kutuimbia, nyosha mkono juu. Anakwenda kutuimbia.
Bwana Yesu asifiwe. CWI. CWI. Chipukizo wa Injili.
CWI.
Ehe. Anza na ehe. Ehe.
Mpaka tukapokuwa wazee.
Ehe.
Salamu yetu, habari njema kwa wote.
Ehe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. CWI nitakwenda kuimba nyimbo ya Tenzi ya Rohoni namba 15. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu. Yesu nasimama, ndiye mwamba,
Ni salama.
kwake Yesu. Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha kwake Yesu. Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, kwake Yesu. Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni leo nini na amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake, kwake Yesu. Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama kwake Yesu. Yesu ndiye mwamba, mwamba ni salama. Amina.
1, 2, 3, tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Tuketi, tuketi watoto wazuri. Tuketi. Haya, nani mwingine? Nani mwingine? Kwa ufupi kabisa, nani mwingine tunapokwenda kumaliza? Mwenye kipaji chochote. Nani anaweza kucheza? Ehe, njoo hapo ucheze.
Kwa majina naitwa Witness Senasi Shirima.
Amen. Anaitwa Dada Witness Senasi Shirima. Tunakwenda kumwimbia 1, 2, 3.
Kama wewe
Mungu usiyeshindwa kama wewe, Mungu usiyeshindwa, oh, kama wewe, kama wewe, kama wewe, usiyeshindwa kama wewe, Mungu usiyeshindwa, oh, kama wewe, wewe, Mungu usiyeshindwa kama wewe, Mungu usiyeshindwa.
Mungu
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
you, for me,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi tunaendelea na kipaji kizuri tena cha kipaji. Wako watoto hapo wana vipaji pia, na pia kupitia watoto hawa wako wahubiri hapa.
Karibuni watumishi wa Mungu, niwakaribishe kwa wale wenye vipaji vya kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Karibuni, tuwapigie makofi watumishi wa Bwana.
For Jesus.
Tuanzeni.
Praise to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. My name is Elbariki Magoli Mwita.
Jina lake ni Bariki Magori Mwita
And my partner is Festo Maugo.
na mshirika wake ni Festo Maugo.
Today I'm going to tell you the story of Noah.
Leo tunaenda kuambia historia ya Nuhu.
Noah had three sons.
Nuhu alikuwa na watoto watatu na Mungu alimpenda Nuhu
And God loved Noah because he had never do any sin.
because hakuwahi kufanya dhambi yoyote.
So God told him to make an ark because the world was full of sins.
Kwa sababu Mungu alimwambia atengeneze safina kwa sababu dunia ilikuwa imejaa na dhambi.
With 133 meters wide
Na mita 133 kwa upana
and 22 meters on long
na mita 22 kwa urefu
and 44 meters for high.
na mita 44 kwa urefu.
But Noah had no choice but to do what God told him.
Nuhu alikuwa hana chaguo lakini kufanya Mungu alichomwambia.
And also God told Noah to take his wife, his sons and their wives to the ark.
Mungu alimwambia Nuhu amchukue mke wake, watoto wake na wake za watoto wao.
And God also told him to take all kinds of animals, birds and all kinds of food so as to help them in their journey.
Mungu alimwambia achukue wanyama na ndege za aina wote na chakula ili ikawasaidie njiani kwao.
And Noah did all that what God told him.
Nuhu alifanya kila kitu Mungu alichomwambia.
Thank you.
Asante.
We have learned that we should not make any sin and we should also do what God told us.
Nimejifunza kwamba tusifanye dhambi na tuwe tunafuata Mungu alichotuambia.
Thank you.
Asante.
One, two again.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Tena kwa nguvu.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Tuwapigie watoto wazuri, tutangulia tuwapigie makofi.
For Jesus, for you, for me,
Safi sana. Mzazi uliyeko nyumbani na mtoto uliyeko nyumbani, watoto wazuri hapa wametuelezea kwa ufupi kabisa kuhusiana na historia ya Nuhu, na wametufundisha kwamba ni lazima tuishi maisha mazuri na matakatifu ya kuweza kumpendeza Mungu. Amen.
Amen.
Lakini pia tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu cha leo na mistari ya aya kwa moyo. Biblia inasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Nasi pia kama watoto pia wanao mistari au wanalo neno la Mungu ambalo limekaa ndani yao. Nani mwenye kitabu chochote ambacho amekiweka ndani ya moyo wake? Mstari tunaanza na nani? Nyosha, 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 nyosha. Ehe.
Kwa majina naitwa Abiudi Daniel Mkoi. Mwanzo 1:1 anasema Mungu aliumba mbingu na nchi.
Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abigail Danieli, nitaenda kutaja mstari wa moyo. Mithali sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Amina.
Amen. Tumpigie makofi. Nani mwingine? Nani mwingine?
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nea Zakaria. Naenda kutaja mstari wa moyo. Yohana 1:1 nao anasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, hilo neno lilitoka kwa Mungu.
Amen. Tumpigie makofi.
For Jesus, for you, for me, safi sana.
Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Bryson Baraka. Nitakwenda kusoma kitabu ambacho kinaitwa Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza. Na unasema hapo mwanzo.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji yenye. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na unasema Mungu aliumba mbingu na nchi.
Amen. Mwingine nani?
Yesu asifiwe. Nitakuja kutaja mistari ya moyo. Wafilipi 4:13 nayo nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 26b nayo nasema sikuachi usiponibariki. Amina.
Amen. Mwingine?
Mithali sura 22 mstari wa 6 nao nasema mlee mtoto katika njia ipasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Zaburi sura 23 mstari wa kwanza nao nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amina.
Amen. Bas,
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja mistari ya moyo. Wafilipi, Waefeso 4:1, wala msimpe ibilisi nafasi. Yuda 1:2, muongezewe rehema, amani na upendano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja mstari wa moyo wa Efeso 6 mstari wa kwanza nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Yohana sura 3 mstari wa 16 nao nasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Amen. Haya. Tujipigie makofi yote kwa ujumla. 1 2 3, tupige makofi.
For Jesus, for you, for me. Ah, safi sana.
Tuwapigie watoto wenzetu walioko nyumbani makofi.
For Jesus, for you, for me. Ah, safi sana.
Tuwapigie pia na wazazi makofi.
For Jesus, for you, for me. Ah, safi sana.
Kwa pamoja tunasema CWI,
Chipkizo Injili.
Chipkizo Injili.
CWI.
CWI,
Chipkizo Injili.
Chipkizo Injili.
CWI.
Aha.
Tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili mpaka itapokuwa wazee. Kanisa langu
EAGT yetu, habari njema kwa wote. Shangilie Bwana. Amen. Basi tukae watu wazuri. Kipekee tunapenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kabisa ambayo Mungu ametupa. Tunamshukuru Mungu kwa kibali hiki cha kuweza kukamilisha siku ya leo na kwa mambo yote ambayo tumejifunza hapa. Na imani kabisa umebarikiwa na kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Sibuka TV, wafanyakazi wote na kanisa la Mungu kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Kwa pamoja tunasema asanteni. Lakini pia tuwaage, sema bye. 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 Sema tunawapenda.
EAGT. Sibuka TV.